HASHIM IBWE yuko hapa na sisi tunataka tusikie neno lolote kutoka kwake. Atazungumza nini baada ya kumuona mnyama, baada ya kumng'oa mnyama kwenye hatua ya nusu fainali. Sasa wakiwa wanasubiri nusu fainali ya mkondo wa pili kati ya Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. HASHIM IBWE, habari ya kwako?
Ah, safi.
Hongereni sana.
Mungu ni mwema, tunashukuru.
Hashim, mimi nakumbuka mara ya mwisho nakutana na wewe ilikuwa ni mechi ya Simba na dhidi ya Yanga, ukasema Simba akiingia hivi kwenye mechi yetu sisi tunamnyonyoa. Kile ambacho ulikisema ndicho ambacho kimetokea.
Well, sisi tulikuwa bora zaidi. Unajua watu wengi wanazungumza kuhusu pengine kukosea kwa Simba, lakini wanasahau kuzungumza kuhusu kupatia kwetu. Kwa hiyo tuanze kujipongeza sisi wenyewe Azam FC kwamba mwalimu wetu alicheza kwa matamanio yake mwenyewe, kwa matarajio yake mwenyewe, akaonyesha ualimu wake. Wao walijiandaa na Dube na Kipre Junior ambao Kipre jana hawajamuona kabisa, mwacha ananungunika mpaka saizi anatamani, alikuwa anatamani, lakini game plan ya mwalimu ilikuwa kwa wachezaji wengine na wamefanya kazi imekamilika. Tunasubiri kuona mechi ya fainali itakuwa vipi. Kwa hiyo obvious kwamba tulikuwa na timu nzuri ya siku, tulikuwa na mechi nzuri ya siku. Tumeenjoy kucheza dhidi yao, wala hata turudiane kesho, sisi tunaweza kurudiana nao tena na bado tukafanya kile kile ambacho tunakifanya. Inawezekana sasa hivi tunahofia kukutana na Ihefu, Prison, Polisi Tanzania kukutana na Simba.
HASHIM IBWE, imekuwa ni kawaida kwenu, ni mara ya tatu Simba ameshindwa kufurukuta mbele yenu, ni sare moja tu, tena sare ambayo alitafuta kwa gumu. Siri ni nini hasa?
Sisi tuna timu nzuri. Unajua kuna wakati mwingine watu wanapaswa kuacha kuangalia pengine labda aina kaliba ya timu kwamba hii timu inastahili kushinda. Timu uwanjani ilifanya vizuri, ni swala la mipango yake na game plan ya mwalimu, maandalizi kabla ya hiyo mechi. Kwa hiyo hatushangai kuona tunapata matokeo mazuri kwenye mechi kama hizo, kwa sababu mwalimu wetu ana uhakika na anachokifanya na tuna mipango mizuri kuanzia ndani mpaka nje ya uwanja. Timu inafanya mazoezi maeneo comfortable, timu inasafiri vizuri, wachezaji wanakuwa treated kama wafalme kwenye mechi, kwenye timu kwa ujumla. Kwa hiyo hatuoni sababu ya kuto kufanya vizuri kwa sababu hamna changamoto yote, hasa ukizingatia kwamba na mishahara pia inatoka tarehe 18, bonus haijawahi kurushwa. Kwa hiyo ni swala ambalo ni kitu ambacho kinatengenezwa ndani,
Ibwe, kuna watu ambao jana tukipita kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba Azam wana sifa ya kukamia timu kubwa, wanapokutana na Yanga na Simba wanaonyesha intensity kubwa sana. Una nini la kuambia watu ambao wanazungumza maneno ya namna hiyo?
kwa sababu sisi ni timu kubwa na tunastahili kupata matokeo mazuri kuliko wao, kama ambayo wanazingatiwa wao kwamba wao ni timu kongwe inaweza kupata matokeo ya hivyo, ndivyo ambavyo tunatakiwa tupate hiyo treatment kama timu, kwamba Azam FC kama timu kubwa inastahili kushinda hii mechi, inastahili kupata matokeo kwa mtindo huu. Kwa hiyo watu wanalisahau hilo, wanaweka mawazo upande mwingine wakiwa na matarajio yao, na ndio maana tukiwashona kama hivi maeneo yale ambayo tulishona mwanzo, watu wanaona kwamba ni kitu ambacho kimekuja kama surprise, lakini timu kubwa kama Azam FC obvious tunategemea inatakiwa kufanya vitu kama hivyo.
Kwenye fainali sasa, nusu fainali ya pili ni Young Africans dhidi ya Singida Big Stars, mnamuombea nani?
Sisi yoyote aje. Mimi nimeshalizungumza hili sio mara moja mara mbili. Yanga kwenye ligi walitufunga mechi ya pili, mechi ya kwanza tulitoka draw. Sio kitu ambacho tunakiwaza, lakini tunachokifikiria ni kwamba kuna kombe liko hapa mbele. Singida Big Star Zanzibar walitupora kombe la Mapinduzi, tulifungwa mechi ambayo hatujui wenyewe tulipoteza vipi, lakini tuna deni nao. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayekuja hapo kwanza tuna shida naye binafsi, patazungumzwa sana, lakini kama haitoshi tuna hamu na tuko determined kulitoa hili kombe, na ndio maana hatuhofii timu yoyote ambayo itakuja mbele yetu, haijalishi ni timu ya daraja gani.
Wenzenu wakipata matokeo wao wanapiga videdea kweli kweli na kutisha press nyingi sana, utegemee hichi kutoka kwenu?
Kuna wanyama huwa hawakimbizwi, kuna wadudu huwa hawakimbizwi na makelele. Mwizi ukiwa we ni mtaalam unamkimbiza kimya kimya, watu wako wawili watatu, hata hatua mnazopiga hazisikiki. Mkishamshika zinatakiwa zitoke kelele virungu mtakavyokuwa mnagonga yule mwizi, mbishindo wanasemaje, aina vipigo utakavyokuwa unagawa kwa huyo mnyama ukishashika, au huyo mwizi ambaye mnakimbiza kimya kimya, ndio vinatakiwa vipige kelele. Lakini wakati mnamkimbiza taratibu ili msijaze watu, mumfaidi wenyewe mkiwa wachache. Kwa hiyo sisi sio utamaduni wetu vigelegele, sisi tunajua tuna timu nzuri, tutashinda mechi zetu ambazo zimepangwa kushinda, game zikiwa fair, tuna enjoy, kila mtu atafurahi kuiona Azam FC ikicheza.
HASHIM IBWE, kuna siri gani kati ya Prince Dube na Simba siku za hivi karibuni?
Hayo majibu anayo, ila mimi sijui kwa nini, kwa sababu kitu pekee ambacho naweza kuthibitisha, Dube ni striker mzuri sana, ni striker ambaye hamna mtu yeyote anatamani kukutana naye, hasa akimkuta ameamka vizuri.
Na ndio maana uliona jana kocha alimchungulia akamwambia, kijana wangu, nataka nikaweke msingi, ninunue kwanza kiwanja, niweke msingi, niipandishe hii nyumba mpaka juu, nipaue, alafu utanipigia finishing nyumba nihamie. Akamtuliza kwanza benchi, akaanza Ilunga Mbombo. Wote mliona kazi ambayo alikuwa anaifanya Idris Ilunga juu. Wamepata shida sana, walikuwa wanne dhidi ya mmoja. Kawapiga sana spana Idris Ilunga Mbombo jana. Baada ya hapo ameimarinate njia, kaingia Dube kaja tu kuchoma nyama, watu wamefaidi. Kwa hiyo ngoma ilikuwa laini sana, cool as you like wazungu wanasema.
Tuzungumzie uwezo wa James Akaminko mido hii.
Tukizungumza kuhusu Akaminko, mimi na wewe ni dhambi. Nafikiri miguu yake imezungumza vya kutosha kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona jana. Alichukua viungo wao wote wale akatia mfukoni, tukawa tunazurura nao mle ndani. Akaonekana yeye ni wa timu zote mbili. Watu walikuwa wanasoma jezi mpaka wanaamua kupiga mabuti, wanatimba wachezaji uwanjani, lakini it's all part of football. Kwa hiyo tukimzungumza James Akaminko, mimi na wewe, daraja yetu ndogo sana.
Walioulizia bei wamerudi?
Hawawezi kurudi. Kwa hiyo mchezaji kama yule anapatikana patikana tu.
Si walisema wamedhamiria?
Haiwezekani, sio rahisi hivyo.
Au wakimaliza deni kwanza?
Sio rahisi hivyo. Watoe kwanza zile milioni 10 kwanza zile. Wakishalipa zile waje tuongee kuhusu milioni 700, 800 kuendelea.
Hashim, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Bwana, huyu ni HASHIM Ibwe, afisa habari wa kikosi cha Azam FC ambao wametoka kupata ushindi, lakini